Kwa sasa wapo na kocha mpya ambaye amekabidhiwa kandarasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho aliyekuwa akisubiriwa kwa kitambo kirefu kidogo, japo kwamba alibadilisha gia angani, ila cha msingi ni kocha alikuwa akisubiriwa na ameshakwisha kuweza kupatikana, amekuja kuifundisha klabu hiyo, japo kipindi chote ambacho Yanga alikuwa hapo katika mchakato wa kuweza kumleta kocha huyo, kocha wa muda alikuwa akikinoa kikosi hicho ni bwana Juma Mwambusi ambaye amekuwa nao wachezaji kwa kipindi chote ambacho uongozi wa Yanga alikuwa akipambana kuweza kumleta kocha mpya. Sasa Juma Mwambusi hatima yake iko vipi na pia ataendelea au mambo yakoje? Hayo ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza na hayapatiwi majibu, ama mtu anaweza akakosa majibu yake. Sasa usijali, majibu yatapatikana hapa kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Tunaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga kwa niaba ya uongozi wa timu hiyo, namzungumzia mtaalamu Bwana Hassani Bumbuli, ameeleza kuhusiana na hatma ya Bwana Juma Mwambusi ndani ya kikosi hicho cha Yanga mara baada ya ujio wa Nasreddine Nabi kuweza kuanza kuifundisha timu hiyo na mambo mengine mengi tu ambayo utayafahamu. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ushakwisha kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zetu mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia kwa wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ama kuweza kujua yale ambayo yamechukua nafasi. Na kama ambavyo unafahamu, Yanga wako sasa hivi na kocha mpya au amekuja kocha mpya ambaye atakuwa kinoa kikosi hicho. Namzungumzia Bwana Nasreddine Nabi ambaye ameshakwisha kuweza kusaini kandarasi ya miezi 18, mwaka mmoja na nusu kuweza kuifundisha Yanga. Na Yanga wamekuwa wakitoa mikataba ya muda mrefu, muda mfupi. Nafikiri hawatoi mikataba ya muda mrefu, watakuwa wana sababu zao ambazo ni za msingi sana za kuweza kuwapa mikataba mifupi mifupi ili wajiridhishe kwanza, alafu akiona mambo yanakwenda vyema, basi mtu anakabidhiwa kandarasi sasa, au anaweza kuweza kuongezewa mkataba. Juma Mwambusi alikuwa akikinoa kikosi hicho au alikuwa ni caretaker, alikuwa akikiangalia, na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweka sasa wazi kuhusiana na hatma ya Bwana Juma Mwambusi. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Hassani Bumbuli. Sasa wananchi wangependa kuweza kufahamu hatma ya Juma Mwambusi iko vipi hii?
Kwamba unajua Mwalimu Juma Mwambusi yupo na anaendelea na majukumu yake, lakini kwa bahati mbaya baada ya mechi ya Jumamosi, baada ya mechi ya Jumanne, kwanza alikuwa na matatizo, anauguliwa na watu wawili, anauguliwa na mama mkwe wake, lakini pia alikuwa anauguliwa na shemeji yake. Kwa hiyo baada ya mechi ya Jumanne, Jumatano alikwenda hospitali kushinda na mgonjwa wake, kumjulia hali, lakini jana alikuwepo mazoezini kama kawaida, lakini asubuhi na jioni kajibu kumpa briefing mwalimu na mambo mengine, lakini kwa bahati mbaya amepoteza mmoja wa wagonjwa ambao alikuwa akiwahudumia. Kwa hiyo amepata msiba na taratibu wa kuona namna gani anaweza kwenda kushiriki kwenye msiba huo kule Mbeya, kwa maana ya kwamba akasaidie akashiriki kwenye shughuli hiyo kubwa ya kifamilia, na baada ya hapo tutaona namna gani inaendelea. Lakini Mwalimu Mwambusi yupo na anaendelea na majukumu yake kama kawaida, kupanga kikosi, kumpa guidelines mwalimu mpya, kwa sababu mwalimu mpya hajaanza kazi, unajua hajapata bado vibali vinashughulikiwa. Kwa hiyo ile tu anapewa briefing za hapa na pale, lakini majukumu yote yako chini ya Mwalimu Mwambusi kama kawaida.
Kwa hiyo atakosekana katika mechi ya wikendi hii.
Sasa sijajua arrangement zitakuwaje, lakini zote linaweza likatokea. Unajua mtu ukisha kupata msiba kama hivi na arrangement za msiba inategemea zitakuwa ziko namna gani. Kwa hiyo kwa sababu msiba umetokea jana usiku baada ya kuwa tupo kambini kule tumemaliza kufuturu ndo taarifa zikaja. Kwa hiyo haya mengine tunatarajia tuyaweke sawa sasa hivi, tuzungumza naye kuangalia ratiba za mazishi na kifamilia zikoje, ili tuweze pia kumsaidia kufacilitate yeye kuweza kushiriki, lakini pia tuone namna gani anaweza kushiriki pia uwepo wake kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ni ratiba tu ambazo vitu zifanye, kwa sababu jambo limetokea usiku na saa hizi bado ni asubuhi.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Hassani Bumbuli huyo, umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza kuhusiana na hatma ya Juma Mwambusi kama aliyekuwa kocha mkuu wa muda. Sasa hapa huenda yakatokea yale ya Lucky ML pamoja na Charles Boniface Mkwasa Master, kwa sababu pia kulikuwa kuna maneno mengi yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa kipindi kile na Lucky ML, wakawa wanasema kwamba wapo kwenye benchi la ufundi lakini hawaelewani kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zinatajwa, na pia wengine walikuwa wanazungumza kuhusiana na Juma Mwambusi na kusema kwamba Mwambusi ni mtu ambaye anafaa kuwa kocha. Alikuwa akizungumza kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa Master kipindi kile kuhusiana na hayo aliyokuwa akisema kwamba hawaelewani. Sasa wengi wakawa wanasema kwamba inawezekana ni kwa sababu Master Charles pia ni mtu alikuwa anafaa kuwa kocha mkuu, na wengi walikuwa wakipropose kipindi kile kwamba kwa nini Yanga wasimwachie Master timu moja kwa moja, kwa nini asiendelee yeye kuweza kuifundisha na wasilete kocha mwingine. Kwa hiyo alikuwa ni maoni ya watu wengi yalikuwa yakizungumzwa. Sasa hili na lenyewe limekuja. Sasa tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda, ila wengi wao kipindi kile Lucky ML na Charles Boniface Mkwasa walitoa maoni mengi sana na tuliweza kuona kilichokuja kutokea hapo baadaye. Sasa msimamo ndio huo wa klabu ya soka ya Yanga, na Yanga wanaendelea kuweza kupambana kwenye michezo ambayo imesalia. Lengo lao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu. Kumbuka hawajafanya hivyo kwa misimu mitatu mfululizo, hivyo wana shauku ya kuweza kutoa ubingwa huo, na ili sasa wafanikiwe kuweza kutoa ubingwa manake ni kwamba itokee Simba amepoteza kwenye michezo yake ambayo imesalia. Kwa sababu gani? Simba michezo iliyosalia endapo watabahatika kushinda yote basi watawazidi Yanga kwa alama 10, na endapo Yanga watafanikiwa kushinda michezo yao yote wakabahatika kufanya hivyo, manake ni kwamba watafikisha alama 81, hivyo Simba watakuwa na alama 91. Sasa hapa kinachotakiwa itokee kwamba Simba apoteze michezo mitatu mfululizo, hata kama haitakuwa mfululizo, lakini apoteze kwenye michezo mitatu, alafu Yanga wao washinde mechi zao zote ambazo zimesalia, wanaweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kama itakuwa hivyo. Lakini tofauti na hivyo nafikiri tutajua kipi ambacho kitatokea. Big up sana kwa Omari Dodo, Omari Dodo, asante, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Big up pia kwa Rashidi Edward, anasema kwa hiyo kombe la VPL wamekata tamaa. Haya, Mganga Masud anasema kwamba mkisikia Simba na nyie mnaiga, ndicho ambacho amekiandika bwana Mganga Masud. Big up sana kwako Mganga Masud kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up kwa Redneka Tunzo, anasema karibu sana kocha mpya, wape salam. Big up kwako Redneka Tunzo na wengine wengi, tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi navuta pumzi kidogo, alafu nitarudi baadaye kuweza kukufahamisha kipi ambacho kimenifikia na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.